Kuna mafunzo yanaendelea hapa na ni ya viongozi wanawake, na ni mafunzo muhimu sana kwa sababu kumekuwa kama kuna ombwe la viongozi wa kike kushika nafasi mbalimbali ziwe za kisiasa lakini pia na za kiutendaji. Sasa mafunzo haya yatawasaidia sana katika kuwapa zile nyenzo za kiuongozi. Kunakuwa na changamoto wakati mwingine watoto wa kike wakipata nafasi wanashindwa kujiamini vizuri, na hii inatokana labda na malezi, waliaminishwa kwamba uongozi ni wanaume ndio wanaoweza. Lakini kama tunavyojua sasa hivi tunaye kigezo chetu kikuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tayari yeye ameshika nafasi ya kubwa, kubwa kabisa kuliko zote kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa watoto wa kike popote walipo, wao ni viongozi kwa njia moja au nyingine. Hata ndani ya familia zao wanapokuwa mama ni viongozi, wanaanza kuongoza watoto wao. Kwa hiyo kuwa na mafunzo ya masuala ya uongozi yanasaidia sana hata katika kuwalea watoto wao na kuanza kuwajengea misingi mizuri ya makuzi, na ambao pia yatakuwa yanazingatia masuala ya usawa wa kijinsia, lakini na mambo mengine ambayo ni muhimu katika makuzi, na wanapokuwa pia kuendelea kupata stadi mbalimbali za maisha, lakini pia kuwawezesha sasa baadaye wanapopata fursa kuwa ni viongozi wazuri wenye weledi wanaoweza kuwasimamia wenzao, lakini kuwafunza kutambua vipaji na vitu vya namna hiyo.
Kwanza, mafunzo haya tunayotoa ni mafunzo maalum kwa ajili ya viongozi wanawake. Haya tunaita mafunzo ya kujenga uwezo wa kina viongozi wanawake ambao aidha wako kwenye uongozi tayari au watarajia kuwa viongozi. Haya mafunzo tunatoa maalumu ili kujengea uwezo wanawake. Wote tunajua wanawake katika nafasi ya uongozi sio wengi sana. Tunamshukuru Mungu sisi Tanzania tumepata nafasi kwa mara ya kwanza tumepata rais mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan. Na leo hapa mmemwona katibu mkuu kiongozi wa kutoka upande wa Zanzibar, naye ni mwanamke wa kwanza kiongozi kwa katibu wakuu viongozi. Kwa hiyo tunawashukuru. Mara ya kwanza tulikuwa na wanafunzi ya kwanza tulikuwa na wanafunzi kama 71, washiriki 71. Hapa katikati tulipata wanafunzi kama 30 na kitu, hao karibu 70 pia. Kwa hiyo na hao watakapo kwa wiki moja nzima wakifundishwa mambo mbalimbali. Lakini jambo kubwa ambalo sisi tunasisitiza sana katika mafunzo haya, moja ni uzalendo, umajumui na utaifa, ambayo na pia kujali usalama wa taifa, kwa maana nyingine national security muhimu sana. Hayo tunafikiri muhimu sana. Lakini pia katika kiongozi hapo tunategemea kiongozi ambaye anatoka hapa awe kiongozi ambaye analeta matokeo chanya. Kwa hiyo swala la matokeo tunafundisha mambo ya performance management. Kiongozi apimwe kwa matokeo. Kwa hiyo tunabila pia tunalisisitiza.
Nimepata nafasi ya kuja kwa ajili ya kujifunza uongozi, na hii ni mara yangu ya pili nakuja katika chuo hiki, na baada ya hapo kwa kweli elimu niliyoipata ilinisaidia katika kwa kazi zile nilizokuwa nazifanya. Nilikuwa nasimamia miradi mikubwa ya kimkakati, lakini baada ya kupata mafunzo yale ambayo yalinijengea uwezo zaidi, kwa hiyo nikaweza kufanya kazi kwa bidii na hatimaye taasisi iliweza kuona kazi yangu na ikanipa nafasi ya kwenda kukaimu umeneja mkoa wa TTCL mkoa wa Kagera. Mafunzo haya yamelenga kuwajengea uwezo wa uongozi viongozi wanawake ambao tumetoka sehemu mbalimbali, taasisi za umma, kuna watu wapo waliotoka katika taasisi binafsi pia, na tunategemea kwamba baada ya kozi hii ni mengi tutajifunza, ni mengi sababu kama jana na juzi tumeweza kupata ABC, tumejifunza mambo ya utaifa, tumejifunza mambo ya kuwa wazalendo, tumejifunza mambo ya kulinda nchi yetu na tuipende kama tunavyowapenda mama zetu, kwa kauli ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kuna mambo mengi ambayo tunakwenda kujifunza, mambo ya protokali, tunaenda kujifunza jinsi ambavyo tunatengeneza timu, jinsi ambavyo tunaweza kufanya kazi na walio chini yetu. Kwa hiyo ni wito wangu basi taasisi ziweze kuleta wafanyakazi mbalimbali, viongozi mbalimbali, ili waje kujengewa uelewa wa uongozi, waje kupata mafunzo mbalimbali ya uongozi, kwani mafunzo haya ni chachu ya sisi binafsi katika eneo letu la kazi, sisi binafsi katika familia yetu, na sisi pia katika nchi yetu.
Nimepata msukumo wa kuja kusoma hii kozi kama mama, Ni kiongozi kwenye familia yangu, ni kiongozi kwenye jamii na pia ni kiongozi katika sehemu yangu ya kazi. Kama kiongozi kuna mambo ninayoyajua na kuna mambo nisiyoyafahamu. Wanawake wenzangu ambao nao ni viongozi, tuweze kuelezana changamoto zetu ili tuweze kuwa madhubuti, tuweze kuwa na nidhamu katika maeneo yetu ya kazi na kuelimisha jamii inayotuzunguka nini tunachotakiwa kufanya. Pia nimepata msukumo kama mwanamke kiongozi kuwa tunapofanya haya mafunzo unakuwa na courage, unakuwa na uthubutu. Kwa hiyo nikaona nikitakapohudhuria nipate ule uthubutu.